Baba yupo pembeni nini? Ah, kiss one time basi.
Kupiga ngumi, hapana, msitarajie.
Mpenzi wako katafuna chakula, hajameza, anakupa wewe umeze.
Wapo wengine
You can do that mahaba.
moyo wa
Na ufahamu uchumba wao umeanzia wapi
Kwa hiyo kama sijajua kwamba mimi ni mgonjwa, nitakapotafuna chakula nikampatia yeye, na maana nishamwambukiza na yeye.
Umetafuta njia nzuri sana ya kukimbia, lakini mbona romance nini? Eh? Bwana, kumbe mapenzi ya chuo yanawezekana mpaka kufikia ndoa.
kabisa.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Una tabasamu nzuri.
Kwa hiyo
Asante.
Mungu akubariki, macho mazuri.
niwaombe sana, napokuwa na shida,
Hey, jamani, huyu mdada nimekutana naye ni mzuri sana. Na uzuri wako wote ambao unao, ukakutana na mwanaume ambaye yeye ni mpigaji na tabia za kupiga wanawake na umempenda kweli kweli, how long you can stay with him?
tumesema mengi kanisani, wachungaji wetu wapo, mabesti wale wapo,
Kwa kweli siwezi vumilia kibano.
Yaani ndio umempenda kweli kweli, lakini ni mpigaji sasa.
lakini niwaombe sana wale mabesti, msije mkawa sasa na nyinyi ndio chanzo cha kusambaratisha ndoa.
Unatamani kuondoka kuna wakati, lakini unashindwa, utafanyeje yani?
Sidhani kama nitaweza kuvumilia.
Ukiletewa jambo wewe ndio unasema huyu mwanaume asikutishe, ondoka uende kwenu.
But kuna muda unaweza ukajitahidi ukavumilia baadhi ya vitu. Inategemea unapigwaje kwanza kwa mfano. Kuna vibano vingine unaweza ukavumilia unashangaa unakufa hivyo yani.
Ama Baraka, mwanamke huyu asikutishe, piga ngumi.
Mpenzi wako katafuna chakula, hajameza, anakupa wewe umeze.
Hapana, msitarajie. Wapo wengine
You can do that mahaba.
moyo watunzaji wa siri,
Hayo mahaba nitayatafakari maana nimekaa vibaya sana.
sio mchungaji umeletewa jambo unaenda kulisambaza,
Lakini mbona romance unapiga?
sio best umeletewa jambo uende wa kwenda kulisambaza.
Romance ni romance, chakula ni chakula jamani. Ah.
Hey, ile ndoa ina shida, ina matatizo mwenzangu, niwaombe acha kabisa.
Kwani si ametafuna tu kawaida, alafu ni mpenzi wako, mna share vitu mwili mmoja nini?
Hapana sitoweza.
Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mpenzi wako wajue tu ya kwamba hata kama akitafuna chakula, wewe umeze uwezi.
Kwa hiyo tuwe watu wa kutunza siri kwa ajili ya watoto wetu
Na hapana.
Mahaba hayo huna.
na kuwashauri na
Hayo mahaba ya Tanga siwezi kwa kweli.
Wewe kabila gani?
kuwalea vizuri ili waendelee wakiwa vizuri.
Mchaga mshamba.
Kwani umesema Mchaga mshamba?
Baada ya kusema hayo,
Shida ni nini kwani?
Hatunaga mahaba hayo yani.
Eh bwana, nimekutana na Mchaga mwenye mahaba, Mchaga ambaye amesema anaweza kumeza chakula cha mpenzi wake aliyotafuna.
sema kwamba Mungu awabariki, mshike neno la Mungu, kienenda katika neno la Mungu, mambo yenu
Mm. Siwezi.
Asante mama.
Asante.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Tatiana.
Kwa gani umevaa nguo nyekundu leo? Ina maana gani? Maybe kuna maana kwenye kuchagua kwako.
Ishara ya upendo.
Oyo, naona pembeni baba yupo pembeni nini? Ah, kiss one time basi. Okay, let's continue. Sawa. Hivi unaweza ukala chakula, yani mpenzi wako atafuna kitu mdomoni alafu wewe ukakila?
Yeah, anaweza.
For sure.
Yeah.
Eh bwana, ndo mahaba bwana. Unaweza ukaishi na mwanaume ambaye yeye anakupiga?
No.
Kwa nini? Na umempenda.
Mimi sipendi kupigwa. Kama nimempenda, nitamvumilia. Kama sijampenda,
Wewe unavumilia kabisa, unapokea vipigo nini? Just una
swali gumu hata hivyo kupigwa. No, swali gumu.
Kwa hiyo unaweza kudumu labda kwa kipindi gani, labda kwa mwanaume wa namna hiyo ambaye ana tabia za kupiga?
Inategemea jinsi nilivyompenda.
Kama umempenda sana unakaa tu.
Kama sijampenda sana, kila mmoja achukue na zake. Mimi siwezi kupigwa, mimi sio ngoma. Mtoto wa kike apigwi bwana.
Mtoto kike anafanywaje?
Petiwa petiwa.
Habari yako bro?
Habari yangu nzuri.
You look so nice bro.
Thank you, thank you so much.
Hivi kati ya bwana harusi ama bibi harusi ni yupi ambaye wewe labda una ukaribu naye?
Bwana harusi.
Bwana harusi.
Yes.
Kwa bwana harusi basi muongelee kidogo, ni mtu wa namna gani labda watu tumjue.
Bwana harusi kwa mimi ninavyomfahamu, namfahamu zaidi ya bwana harusi kwa sababu he is my child friendhood. Tumekuwa pamoja mtaa mmoja, tumesoma wote pamoja, namfahamu vizuri.
Ndio.
Ni kijana ambaye kwanza ana heshima, ana heshima, ana akili, anafahamu nini maana ya maisha. Hata mwanamke aliyompata na ufahamu uchumba wao umeanzia wapi.
Eh bwana, kwa tangu chimbuko, hebu tupe kidogo kwanza ilikuwagaje?
Na walikutana chuo UDSM wakiwa wanasoma.
Ndio.
Sasa mimi ni mmoja kati ya watu ambao kama connector nilimuelekeza, nilimwambia rafiki yangu, kama unataka mke nenda kwa yule binti.
Kama connector hivi. Yes.
Yes.
Bwana, kumbe mapenzi ya chuo yanawezekana mpaka kufikia ndoa.
Kabisa, kabisa.
Basi kuna wale ambao wanakuwa wanaamini kwamba chuoni ni sehemu kama kulokaloka washauri.
No, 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 no. Ukiwa kama kijana, maisha yanaanzia mbali ya ndoa. Unatakiwa ujitambue hasa unapokuwa chuo. Chuo ndo unakutana na watu mbalimbali, wanatoka mikoa mbalimbali, makabila mbalimbali, weupe, weusi, wanene, wembamba.
Wanene.
Kwa pale wewe ni maamuzi yako, ni yupi unaanza kumtengeneza. Mke atengenezwi kwa siku moja au mbili. Watu wanaanza kumtengeneza mke kuanzia mbali. Watu wameanzia vyuo, kwa sababu ni mahali ambapo vijana ndo wanapokuwa na mambo mengi. Kwa mtu anapomaliza chuo akatoka na mke, anakuwa amefaulu hata pia maisha yake. Shauri wanaume ambao wanapiga wanawake, kwanza wanatakiwa waache. Mwanamke apigwi, au kama mwanamke anapigwa, mpige kwa kanga, mpige kwa kitenge, mpige kwa out, mpeleke Serena, mpeleke Hyatt Regency.
Kama kwa fedha fedha. Naam. Naam.
Ndo mwanamke anavyopigwa.
Bwana Blue ajengewe sanamu.
Mpeleke Mlimani City pale akafanye shopping.
Naam.
Ndo anavyopigwa mwanamke.
Asante sana.
Asante sana mkuu.
Bwana nitafanya juu chini ujengewe sanamu lako hata hapo nje.
Karibu.
Mzima.
Mzima?
Bwana, katika sherehe ya leo ni kitu gani ambacho hasa unasema hichi labda umefeli?
Hapana. Nimeenjoy na nimeona mwanzo hadi kwa muda huu mpo vizuri kwa kweli.
Naam.
Nimefurahi, nimewakubali. Mimi kama mwanakamati nawapa big up.
Unaweza ukaishi na mwanaume ambaye yeye anakuwa anakupiga na umempenda kweli, lakini anapiga,
Haiwezekani.
why not?
Kama ananipenda hawezi kunipiga. Akinipiga ni kwamba anipendi.
Hata kama siku labda umezingua kidogo hivi akakuweka makofi kweli kweli.
Ni masuala ya kuongelewa. Tuna wazazi. Pande zote mbili kuna wazazi. Yeye ana wazazi na mimi nina wazazi. Nimezingua ni swala la kuita wakubwa. Wakubwa wapo, tukiacha wazazi kuna majirani ni wakubwa. Tunaweza tukaita tukasuluhisha.
Naam.
Kama ikishindikana ni masuala tu ya kuongelewa.
Sasa mshauri mwanamke yule ambaye yeye bado anavumilia lakini anapokea kipigo kila siku.
Kwa kweli cha kumshauri aachane na kipigo. Kipigo sio kizuri. Sasa hivi kuna haki za wanawake. Hakuna mwanamke ambaye anaonewa na asikubali kuonewa. Kuna haki za wanawake na Mama Samia wetu tunashukuru anaipiga mwingi.
Nchi yenu.
Anaupiga mwingi.
Hivi unaweza ukala chakula ambacho yani mpenzi wako atafuna chakula alafu akakupa wewe utafune, yani wewe umeze. Yeye katafuna, wewe umeze.
Hiyo hapana.
Hauwezi kabisa.
Hapana.
Unakula chakula ambacho ametafuna mpenzi wako.
Hapana.
Kwa nini? Si unampenda?
Nampenda lakini kuna magonjwa ya meno. So kwamba yeye labda ana ugonjwa wa meno amba mimi au mimi nina ugonjwa wa meno kwamba nimwambukize na yeye, inakuwa hapana, hamna upendo.
Mbona
Kwa sababu itakuwa mimi nijitibu kwanza. Kwa hiyo kama sijajua kwamba mimi ni mgonjwa, nitakapotafuna chakula nikampatia yeye, na maana nishamwambukiza na yeye.
umetafuta njia nzuri sana ya kukimbia, lakini mbona romance nini? Hapo tia neno. Kuna mambo ya romance nini? Si yale yale.
No comment.